Pesa namna hii. Sema ye. Sema money, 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 money. Sema pesa, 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 pesa. Fanya juu namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. In the name of Jesus.
Yale mambo yako katika ulimwengu wa kiroho, yale ambao mimi ninayaona kama nabii wa Bwana ni mambo mazito, na kama sitafanya bidii kuondolea wateule hii maroho, wataingia Krismasi na mateso, wataingia Krismasi na mandini. Lakini Sunday itakuwa ni Sunday ya kupeana pesa, na ikiwa napeana pesa, yoyote atafika hapa apande juu ya madhabahu, nitampa hela. Napanda mlimani na mafuta, nikupatia pesa, nikupatie anointing. Lazima utavuka mwaka na pesa. Lazima utakula Krismasi na pesa. Lazima utaishi maisha sawa. Inua mkono, nasema pesa. Wangapi unapenda pesa hapa? Nyosha mikono hapa kama unapenda pesa. Ambia watu hawa Sunday ni pesa. Sema pesa, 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 pesa. Angalia watu hawa, waambie Sunday ni pesa. Waambie kujeni. Nyinyi mtakuja saa ngapi? Saa 10.
Ayayayayayaya! Oh yes! Hii ni habari njema. Apostle Jeremiah Kioko, mwanzilishi wa kanisa la kimataifa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry hapa jiji kuu la Nairobi, mkabala na Wakulima House, katika jumba la KPCU ghorofa ya 7.
Nyosha mikono hapa. Are you ready now? Are you ready? Angalia mkono huu. Angalia mkono huu utabadilika mbele yako. Hii mkono itabadilika, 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 itabadilika. Ipa, pa, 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 pa. Oh my God. Nimeshika majini, nimeshika majini, nimeshika mapepo. Come on now. Chomeka na moto, naachilia moto, naachilia moto hapa, naachilia fire hapa, naachilia moto, naachilia bunduki, naachilia bunduki, naachilia bunduki, naachilia bunduki. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, naachilia moto jameko, naachilia bunduki. Changanyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa mwanaume, changanyikiwa, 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 wacha changanyikiwe, wacha changanyikiwe, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Come out. Come out. Come out. Come out. Toa hiyo mzigo. Toa hiyo. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Pepo, zungumza. Toa hiyo kitu kwa tumbo. Toa hiyo kitu. Come out. Mwacha. Piga nduru kenda. Piga hapo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Semeni amen. In the name of Jesus. Mami, naona pata mtoto, nataka mtoto. Kabisa. Patie mzee haki. Mtapata tu mtoto saa hii. Hata hawa nawaachilia saa 9. Patie haki mzee. Patie mzee. Lala hapo. Hapo. Lala. Lala hapo. Hapo. Lete mama hapa. Lete bibi hapa wewe. Beba bibi lete hapa. Hapo. Penduka ushike mzee mzuri. Penduka. Penduka shika mzee mzuri hapo. Laleni hapo. Good.
Lazima ujue uko under prophetic ministry na hakuna true man of God, true prophet amewahi kosa pesa. Hakuna. Tunakuanga matajiri maana tuna download pesa kutoka juu mbinguni. Nina prophesy utanunua gari. Inua hiyo pesa juu, inua hiyo pesa juu, ni prophesy. Wachana na kitambaa, inua pesa juu. Nina prophesy vile umeinua hiyo pesa, economy yako ikainuke, economy ya Kenya ikainuke, economy ya maisha ikainuke. Wewe ambaye umelala kwa kitanda, wewe ambaye umelala ukiwa mgonjwa, nataka nikuinue kwa sababu nimevaa hizi nguo za makuhani ili ya kwamba maisha yako yasibaki kuwa ya kawaida tena. Yoyote yako na shida ya pesa, mambo ya maskini tumeondoa, mambo ya laana tumeondoa, mambo ya kansa tumeondoa, mambo ya ukimwi tumeondoa, mambo ya kifafa tumeondoa.
Tumeondoa mambo ya kifua kikuu, tumeondoa mambo ya sukari, tumeondoa mambo ya presha, tumeondoa mambo ya kifo cha mapema, tumeondoa mambo ya kutokufaulu, tumeondoa mambo ya kuwa masikini, tumeondoa. Ninaachilia utajiri. Nyosheni pesa zenu hapa, nyosheni hapa. Ninaachilia utajiri kwako, ninaachilia neema kwako, ninaachilia utukufu wa Mungu kwako, ninaachilia power kwako, ninaachilia mabadiliko kwako, ninaachilia kuinuliwa kwako, ninaachilia maisha mazuri kwako. In the name of Jesus.
Sunday inapatia kila mtu pesa na mafuta ya anointing kuvunja roho na madhabahu ya ufukara ama umaskini, na wewe utaruka mwaka ukiwa sawa.
Naomba kila mmoja amepata hiyo pesa akapate, yule atapata pesa kidogo apate 100,000. Inua juu, sema ye! Sema kwa jina la Yesu, lazima nitakuwa tajiri. Kuanzia saa hii pesa zangu zimerudi tayari. Fanya pesa yako namna hii, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu. Fanya pesa yako namna hii, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu. Aha, fanya namna hii, pale juu, pale juu, pale juu, pale juu. Pindua kamera namna hiyo, pindua hivyo, pindua hiyo namna hiyo, pindua namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii mpaka ionekane. Wale wako nyumbani, wale wako nyumbani, pesa ndio hizo. Tumepata pesa, tumepata pesa. Tingisha pesa yako namna hii, tingisha, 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 tingisha. Leta namna hii pande hii, leta pande hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Tingisha namna hii, tingisha namna hii, tingisha namna hii, tingisha namna hii. In the name of Jesus.
Nilikuja hapa nikiwa desperate, sikuwa na kazi, nilikuwa nikaa kwa nyumba, nilikuwa sina mwelekeo.
Yeah.
Nilikuwa na shamba ingine Gishagi, bwana watoto wangu alikuwa amewaachia, ilikuwa ina mng'ang'ano. Lakini kwa saa hii niko na title deed.
Aha.
Alafu siku ya kwanza uliponitabiria, nilijiunganisha ukanitabiria, ukaniambia unaona gari, na sikukuwa hata na kazi ya kufanya.
Aha.
Uliponiambia naona gari,
Nikakwambia kwa simu ukituma dhabihu, nikakwambia naona gari.
Naona ukinunua gari na naona ukiniletea 5,000.
Aha.
Mimi sikuamini, lakini nimegojea Mungu na niko na hiyo gari saa hii.
Yes. Goja.
Niko na hiyo gari saa hii.
Umeshanunua hiyo gari? Ah. Ningekuwa wewe ningesimama niseme hata mimi I receive it. Uko na gari saa hii?
Niko na gari saa hii Noah.
Wa?
Yeah, alafu ndio hii 5,000.
Iya. Sema mwa. Wacha iwe ya TV. Hey, hii testimony sijui niongeze watu wa testimony. Okay, sasa nikakutabiria umepata gari tayari.
Nimepata gari, nimepata shamba title deed, na niko na kazi ile nafanya saa hii, siombi fare ya kuja kanisani.
Na 5,000 ile uliona ndio hiyo. Title deed shamba iko. My God. Kwa hivyo kazi ipo, gari ipo, shamba yako ilikuwa inakusumbua, title deed uko nayo.
Iko kwa nyumba.
Kwa hivyo unaweza sema umemwona Mungu.
Nimemuona Mungu.
Hallelujah.
Nimebarikiwa.
Amen.
Ulinipatia mafuta, ukaniambia nijipake kichwa na mkono, alafu itatendea mazuri kwa boma yangu.
Ehe. Ehe.
Na nishajionea mengi mazuri kutoka maneno la Bwana.
Watoto wako wakapona. Na wako hapa?
Wako hapa.
Alikuja na anointing oil.
Walikuja na anointing.
Yes.
Na ukajipaka.
Ndio.
Wapi?
Nilipaka uso na nikajisugua tumbo na mikono.
Ukachukua tumbo?
Nikasugua nayo tumbo.
Tumbo ama kitofu?
Tumbo.
Wewe ulimwambia tumbo ama kitofu? Unajua mimi nampatia mafuta naambia enda ujipake kitofu. Unajua sasa kama hujui kitofu wewe sugua tumbo tu, sasa kutakwendaje? Nilipatia mwingine nikamwambia aende ajipake kitofu, akaenda kujipaka spinal cord. Sasa alipokuja kwa ofisi alikuja akiwa so excited. Apostle, ile mafuta ulinipatia ili niponya. Nikamuuliza nilikwambia ujipake wapi? Hapa spinal cord hapa hapa. Anikapona.
Sasa sikumwambia amekosea, niliachia hapo, maana mambo ya spiritual sometimes ni spiritual.
Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ni katika jengo la KPCU Nairobi Town, ghorofa ya 7, mkabala na Wakulima House.